Spidey senses is tingling. Feel something, got my radars up. Something going on. I feel funny, can't tell me nothing different. My nose twitching, intuition setting in like Steve Vision. I still close my eyes, I still see visions. Still hear that voice in the back of my mind. So what I do, I still take heed, I still listen. I still paint that perfect picture. I still shine bright like a prism. My words still skipping through air. I know you can't, don't, won't get it. You chose to ride that ship, salt with it. I'm still afloat. I ain't the captain of the yacht, but I'm on the boat. I ain't acting what I'm not, knowing that I don't. You acting like you will, but I know you won't. You won't, man. I read between the lines of the eyes of your brows, your handshaking matching your smile. You foul. I don't know, man.
Umetoka kumsikiliza Beanie Sigel akikwambia Feel It in the Air, mwandani amshirikisha mwanadada anayefahamika kama Melissa Jimenez, na huu mdundo ambao unausikia ulikuwa umepigwa na Heavy D. Kwa watu wanaofuatilia hip hop, na mimi wanajua Heavy D ni nani. Beanie Sigel na Melissa wanatufungulia episode yetu ya 46 ya Wanangu Podcast. I am your host Goodluck Joseph aka Imani Joseph, formerly known as the Rap Addict. Nakukaribisha sana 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 katika episode yetu mpya ya Wanangu Podcast. So without further ado, leo tutaenda kuzungumzia masuala ya artificial intelligence. Naamini kwa wale watu ambao wanasikiza Wanangu Podcast, hii topic sio mpya, huwa tunagusia, ni moja kati ya vitu ambavyo na interest navyo na wanapenda kufuatilia namna ambavyo vinaenda. So this week nilikuwa zangu kwenye mtandao wa X au mtandao wa Twitter, na nikakutana na video moja ya mwanadada, nafikiri ni South Africa, judging from the accent na namna ambavyo anaongea, na nafikiri aliingizia kidogo lugha ambayo nilitambua kama ni lugha kutoka nchini South Africa. Alikuwa anazungumzia masuala ya artificial intelligence na jinsi gani ilivyokuwa ni muhimu, na jinsi gani inaweza kwenda kubadilisha vitu vingi katika maisha ya binadamu. Lakini katika hii clip ambayo mimi niliona alikuwa anazungumzia kuhusiana na hizi educational institutions, hizi taasisi zinazojihusisha na masuala ya elimu. Akawa ana haya ya kuzungumza.
When you look at artificial intelligence, what you know is not going to matter that much. And the educational institutions that we have are going to have to find a way to make themselves appealing to us. Because they've somehow managed to, it's weird because, you know, when you want to go to a certain university, they have these requirements for entry.
Of course.
It's like a reverse psychology thing. Like, oh, you should be happy that we are allowing you into our institution. And then we forget that these people are a business. They are providing a service. We are paying customers.
That's correct.
We deserve for you to reform. If you cannot keep up with artificial intelligence, what is your worth? What is your value proposition? Why must I buy in to this institution? For what? From the moment you sit at that desk in first year in the lecture room, that thing that you're studying is already old in first year. By the time you finish, you are eons behind. And I say eons because you're competing with something that is remodeling itself every 3 months.
Jeez.
Uyini wena in the greater scheme of things. So how is your knowledge worth anything if that same institution is not finding ways for you to stay abreast of what's happening with the rest of the world? How are you going to integrate artificial intelligence into year one, into primary school, high school? We are late. We are so late. Like Africans, and they use this excuse of, it's not going to happen now. Yeah, 10 years. No, it's happening.
It's already happening. Yeah.
It's happening. And you can't even hide behind the fact that it's going to take time when you have a smartphone. You have a smartphone that you are paying for monthly or cash or whatever, but you have it. And you can go there and learn things without an educational institution. You can know more than the people who are actually there.
Yeah, kwa hiyo kwa kifupi tu hayo ndo ambayo alikuwa ameyazungumza, na kuyaweka katika Kiswahili ni kwamba anazungumzia akili mnemba au akili bandia, ikiwa inahusisha masuala ya kompyuta ambayo sasa hivi kuna program za kompyuta ambazo zinaweza zikafanya mambo kwa namna ambavyo binadamu angeweza kuyafanya mambo hayo kwa kutumia hiyo akili bandia. Yaani kitu kinafanyika kwa namna ambavyo tulikuwa tunategemea kwamba binadamu ndo angeweza kufanya kwa 100% kitu hicho, lakini ni kwamba kompyuta ndo inafanya kitu hicho. Na hayo mambo yanaweza kafanyika katika nyanja mbalimbali kabisa. Kwa hiyo swala zima la akili bandia linagusa katika nyanja mbalimbali, lakini kama nilivyosema wakati natambulisha hii topic ni kwamba yeye alizungumzia zaidi kwenye masuala ya elimu, hususan taasisi za kielimu. Na anachosema hapa ni anasema kwamba hii akili bandia inakuwa kwa haraka sana, inajiboresha kwa haraka sana ukilinganisha na namna ambavyo hizi taasisi za elimu zinavyokuwa zinajiboresha au zinakuwa zinaji-update, hususan masuala ya ujuzi yakiwa yanahusika. Kwa hiyo anachosema yeye, anasema kwamba kama hizi taasisi za elimu zikishindwa kwenda na kasi ambayo akili bandia inaenda nayo, huko mbele hizi taasisi za elimu zitashindwa kuwa na nguvu, kwa sababu siku hizi kila kitu kinapatikana mtandaoni, hususan kwenye hizi programu zinazofanya kazi kupitia akili bandia. Kwa hiyo anasema kama watu watakuwa na uwezo wa kuweza ku access hizi taarifa kupitia akili bandia na kupata chochote kile ambacho wanaweza kukipata kwenye artificial intelligence, kwa hiyo kutakuwa sasa hakuna umuhimu wa watu kwenda vyuoni wakajifunze wakakae miaka mitatu minne wakisoma kitu fulani, wakati wana uwezo wa kupata hizi taarifa zote kupitia mtandao, hususan kupitia akili bandia. Kwa hiyo anasema sasa huko mbele itakuwa sio kwamba wewe unajua nini kichwani kwako, kwa sababu vitu vyote vinajulikana na vipo kwenye system, vipo kwenye artificial intelligence. Kwa hiyo pengine standards ambazo zitatumika kujaji umuhimu wa mtu pengine kuajiriwa zitakuwa ni tofauti na standards ambazo zipo sasa hivi, ambapo lazima uwe na vyeti, tuangalie umesoma wapi na vitu kama hivyo. Kwa hiyo ndio point yake kubwa ambayo amezungumzia, vikiwemo vitu vingine. Kwa hiyo baada ya mapumziko mafupi tutakuja kuelezea mtazamo wangu kuhusiana na hili swala ambalo amelizungumzia. Kuna vitu ambavyo nakubaliana navyo, lakini kuna vitu ambavyo pia sikubaliana navyo kutokana na namna ambavyo yeye alivipresent vitu hivyo. Kwa hiyo I'll be back. Mjengee mwanao utaratibu wa kujisomea kwa kumnunulia vitabu. Wanangu Books ni wasambazaji wa mtandaoni wa vitabu vya kiada na ziada. Kiada kwa maana ya vitabu vinavyokubalika katika mitaala ya shule zinazopatikana katika nchi ya Tanzania. Ziada kwa maana ya vitabu ambavyo viko nje ya mitaala ya shule lakini vina uwezo wa kumuongezea mwanafunzi ufahamu. So piga namba 0766711808, namba ambayo vile vile inapatikana kwenye WhatsApp, ujipatie kitabu chako leo. Unasikiliza Wanangu Podcast. Okay, so moja kati ya vitu ambavyo nimevisema katika utangulizi wangu ni kwamba kuna baadhi ya vitu ambavyo wamevisema ambavyo nakubaliana navyo na kuna baadhi ambavyo sikubaliana navyo, na sasa naongeza kwamba kuna baadhi ambavyo niko neutral, yani I can see from both sides. Kwa hiyo tuanze na vitu ambavyo nakubaliana navyo. Moja kati ya vitu ambavyo nakubaliana navyo ni alivyozungumzia swala la reform au marekebisho katika hizi educational institutions, hizi taasisi za kielimu. Nakubaliana na kwamba kama watachukua hatua kuanzia shule ya msingi kwenda huko juu kuincorporate artificial intelligence katika masomo, ni kitu ambacho nakubaliana nacho kabisa, kwa sababu artificial intelligence au hii akili bandia ni ndio kitu ambacho kinazungumziwa zaidi sasa hivi, ndio kitu ambacho kipo current duniani kote. Ukiangalia makampuni makubwa ambayo yamewekeza kwenye technology, Facebook, Apple, yani yote, Samsung, wote hao wamebase zaidi sasa hivi kuwekeza hata katika bidhaa zao, wanahakikisha lazima kuwa kuna akili bandia ya artificial intelligence iwe incorporated kwenye product zao.
Kwa hiyo ni kitu ambacho kweli kipo current na muhimu sana kukizingatia, na kinapokuwa kinaingia kwenye taasisi hizi za kielimu itasaidia, kwa sababu artificial intelligence inasaidia sana katika kubrainstorm. Kama una jambo lako unataka kulichanganua, ufikirie uanzie wapi, kujiuliza, basi artificial intelligence ni nzuri kwenye kufanya vitu kama hivyo. Lakini pia inaweza kuwasaidia wanafunzi sana katika suala zima la kuinteract na technology, kwa sababu it's fun sometime unapokuwa unatumia hizi artificial intelligence, zinaburudisha kwa namna moja au nyingine, lakini vile vile zinaweza zikakufundisha vitu vingi sana. Kwa hiyo sikatai kabisa, na kwa sababu inakuwa inajiupdate kila siku, kwa hiyo unakuwa unaona ile progress ya technology inavyokuwa inakuwa kila siku. Kwa hiyo ni swala ambalo nakubaliana nalo 100%. Jambo lingine ambalo nakubaliana nalo ni alipozungumzia swala zima la kwamba sisi wote tuna smartphones, especially sisi wa Afrika ambao tunasema mara nyingi tunapenda kutoa excuses au sababu kwamba kwa nini hatufanyi jambo fulani, kwamba ukizungumzia akili mnemba au akili bandia tutasema bwana sisi tuko nyuma, labda hatuna maendeleo, hatuna nini. Lakini pointi yake kubwa ni kwamba unaweza ukajifunza vitu vingi kupitia hiyo hiyo simu yako ya mkononi, smartphone ambayo uko nayo, kwa sababu kama nilivyosema hata haya makampuni makubwa yaliyowekeza kwenye technology kama Apple, Samsung na mengineyo yamewekeza sana kwenye, ukiangalia simu nyingi ambazo zinatoka sasa hivi lazima ziwe zina hiyo feature ya artificial intelligence. Lazima hiyo incorporated kwenye product yao. Kwa hiyo hatuna excuse zaidi ya kutumia hizi simu tulizokuwa nazo kujifunza kuhusu vitu mbalimbali. Unataka kuandika project, au ukiingia kwenye artificial intelligence ukatype tu pale kitu ambacho unataka, itakuletea sample ya project. Unaweza ukaiedit hiyo ukaitumia katika shughuli zako za kujiendeleza wewe mwenyewe. Kwa hiyo naungana naye pia mkono kwenye swala zima la kwamba kuzitumia hizi simu ambazo tuko nazo katika kujiendeleza wenyewe. Kwa hiyo tukienda kwenye upande wa pili wa vitu ambavyo sikubaliani navyo ambavyo amevizungumza, cha kwanza ni ile sentence ambayo anasema katika future, katika wakati ujao, what you know is not gonna matter that much. Akimaanisha kwamba kwa sababu tutakuwa tuna artificial intelligence, tuna akili bandia, si ndio? Kwa hiyo kile ambacho wewe unakijua kama binadamu, ule ujuzi wako hautamata sana, kwa sababu chochote ambacho mtu anataka kukipata ataweza kukiaccess kupitia artificial intelligence. Na si dhani kama ni ukweli, na kwa sababu hata kwenye matumizi ya artificial intelligence yenyewe mpaka hata sasa hivi katika hii stage ambayo tupo, ambayo fairly ni bado tuko mwanzoni mwanzoni sana, unaweza kuwa na mtu A na mtu B. Mtu A anaweza kawa na uwezo mkubwa sana wa kutumia ChatGPT kwa mfano kuliko mtu B, na hiyo ni skill ambayo anaipossess, ambayo pia anaweza kawa ameipata kutokana na kusoma au na kutumia mara kwa mara ChatGPT. Kwa hiyo unakuta huyu mtu ambaye ana skill ya kuweza kuicommand au kuitumia ChatGPT vizuri kuliko huyu mtu ambaye hana uwezo huo, obviously katika masuala ya ajira na vitu kama hivyo atazingatiwa zaidi kuliko huyu mtu ambaye hana uwezo huo, si ndio? Kwa hiyo ile knowledge ya binadamu na matumizi yake inabakia iko pale pale. Sema tunakuwa tupo kwenye stage nyingine. Umeona, kama sasa hivi pengine ujuzi wako utazingatiwa labda katika kuandika email, kufanya nini na nini. Pengine katika hiyo stage sasa ambayo tuseme AI inakuwa ime take over, artificial intelligence, hii akili bandia imekuwa ime take over, pia ujuzi wako utamata katika stage ile. Kwa maana kama una uwezo wa kutumia hii AI vizuri kuliko mtu mwingine, of course tutakuajiri wewe kuliko yule mtu mwingine. Kwa hiyo nafikiri kile ambacho unakijua kitaendelea kumata tu, lakini pengine kile content ya kile unachokijua itakuwa imebadilika. Baada ya kuzingatia zaidi kwenye kufanya mambo moja kwa moja, unazingatia zaidi ujuzi wako uwepo katika namna ya kutumia hizi tools za artificial intelligence. Kwa hiyo hilo napingana nalo. Nafikiri ujuzi wa binadamu utaendelea kuwepo na utaendelea kumata as long as tupo alive, kwa sababu sisi binadamu pia tuna tabia ya kubadilika kulingana na mazingira ambayo tuko nayo. Kwa hiyo tunavyoona kabisa kuna hiki kitu kinaendelea kinaelekea kuphase out na kuna kitu kingine kinakuja, wajanja wengi waga wana adapt kwenye kile kitu ambacho kinaonekana kinakuja. Kwa hiyo watakuwepo watu ambao wameanza mapema kufuatilia hayo mambo ya AI, na hao in most cases ndo watakuja kufaidika sana, kwa sababu by the time ime take over kwenye kila aspect ya maisha yetu, wao wanakuwa tayari walishaanza kupractice muda mrefu sana. Kwa Hiyo wapo kwenye stage ambayo hawa ambao wanaanza ku catch up sasa hivi wameachwa mbali sana. Umeona? Kwa hiyo na hiyo ni true kwenye kile kitu chochote kile. Hata ukiangalia kihistoria, kwenye mapinduzi ya viwanda nchini Uingereza ilikuwa hivyo hivyo, ilikuwa kwamba mashine zilivyogunduliwa watu wakaanza kutengeneza viwanda, kwa sababu ilikuwa ni kitu kipya, watu walikataa kabisa. Kuna watu wengine walikuwa wanaandamana kabisa, wanaenda usiku wanaharibu zile mashine za viwanda kwa sababu wanasema hizi zinatuharibia ajira zetu, tunataka tufanye mambo kama ambavyo tulikuwa tunafanya zamani. Kwa hiyo kuna kundi la watu kama hao lazima wawepo linapokuja swala zima la teknolojia, lakini kuna lile kundi ambalo lina adapt haraka, ile teknolojia mpya inapokuja ina adapt. Na kama tulivyoona viwanda havikuondoa kabisa ile umuhimu wa binadamu kuwepo pale kufanya. Mpaka hii 2025 tunazungumzia viwanda bado vipo, lakini kuna watu ambao wameajiriwa kwenye viwanda ambao kuna ile kazi ambayo inamhitaji binadamu awepo pale, sababu kuna ule ujuzi wa binadamu ambao unahitajika. Hata zilivyokuja kompyuta, watu wengi walilalamika sana kwamba hizi kompyuta zinachukua kazi za watu. Japokuwa ni kweli kwa extent fulani, lakini watu mpaka leo bado wameajiriwa maofisini na wanatumia kompyuta. Kwa hiyo AI kwangu mimi naona ni tool, ni kifaa kama ambavyo vifaa vingine kama kompyuta au hizo machines za viwandani ambazo zimekuja, ambazo pia ziliogopwa kwa namna ambavyo watu wengine tunaogopa AI sasa hivi. Lakini ukiangalia AI kama tool, na ndio maana nilikubaliana na point yake aliyosema kwamba lazima hizi taasisi za kielimu ziweze kuincorporate artificial intelligence katika mfumo wake wa elimu, kwa sababu ukiincorporate hivyo tutaitumia kama tool. Tutawafundisha watoto kuanzia walivyokuwa wadogo namna gani ya kuweza kutumia hii akili bandia kuweza kufanya kazi zao au kuweza kuboresha kazi ambazo wanazifanya. Kwa hiyo nafikiri tukiangalia AI kama tool na sio adui, tutaweza kufanya jambo bora zaidi kuliko tukiiona kwamba ni adui au tukiona kwamba ni kitu ambacho kinakuja kututishia. Kitu kingine ambacho sikubaliani nacho ni pale aliposema kwamba kama hizi taasisi za kielimu zikishindwa kuendana na spidi ambayo akili bandia inaenda nayo au akili bandia inajiboresha. Akasema kwamba akili bandia inajiboresha kila baada ya miezi 3. Kwa akatoa mfano kama by the time unaanza mwaka wa kwanza chuo, yani ukija kumaliza mwaka wa tatu wewe uko nyuma sana, kwa sababu artificial intelligence inakuwa imesha improve sana kuanzia pale ulipoanza wakati unaenda chuo. Kwa hiyo point yake ni kwamba instead ya wewe kwenda chuo ungeweza tu kujifunza kupitia artificial intelligence, alafu ukajua kile ambacho unataka kujua. Lakini siungani mkono na hii kwa sababu cha kwanza, hebu tukumbuke kwanza kwamba hii artificial intelligence inajifunza kupitia materials ambazo tayari zipo kwenye mtandao. Na moja kati ya sehemu ambazo zimezalisha materials nyingi ni vyuo, ni hizi taasisi za kielimu ambazo sasa hivi tumeweza kuziona kwamba hazina maana. Umeona? Kwa hiyo unakuta artificial intelligence inachukua materials ambazo zipo kwa mtandaoni. Unakuta majority ya hizo materials zimezalishwa na vyuo, zimezalishwa na hizi shule. Watu ambao wanafanya kazi kwenye hizi taasisi za kielimu wamefanya kazi kubwa sana ya kuzalisha hizo materials. Na artificial intelligence inajifunza kulingana na hizo materials ambazo zinapatikana mtandaoni. Kwa hiyo namna ambavyo inaji-update ni kwamba taarifa zinavyozidi kuongezeka mtandaoni na yenyewe inajifunza zaidi. Kwa hiyo inajiboresha zaidi. Kwa hiyo badala ya kupiga teke ile foundation ya iliyoleta haya material, tukasema kwamba okay, wanabidi wapate namna ya kujivalidate wenyewe kwamba waonyeshe thamani yao, wakati mpaka hapa tulipofikia artificial intelligence ilipofika, wao wameplay part kubwa sana katika kuweka hizo materials ziweze kuwepo online, ndio tunakuwa tunakosea. Taasisi za elimu zinatoa training. Umeona kwamba ukienda pale kusoma miaka 3, it's not so much about speed, it is about direction, it is about competence and knowledge. Kwa hiyo sio kwamba ukiupdate kila baada ya miezi 3 au miezi 6 kwamba unachokipata ni bora zaidi kuliko yule ambaye ameenda kukaa chuo kwa miaka 3. Sidhani kama ni sahihi. And by the way, last time I checked, artificial intelligence, accuracy ya artificial intelligence ilikuwa ni 40% tu so far tulipofikia. Na nafikiri nilicheck last year.
2024, accuracy ya artificial intelligence ilikuwa ni 40%. Umeona? Kwa hiyo kama tunazungumzia kitu ambacho sawa kina improve kwa haraka sana, lakini kuna takataka nyingi sana ambazo pia zipo. Kwa ambao wamejaribu kutumia artificial intelligence wanajua kwamba wakati mwingine inaweza kukuingiza chaka kabisa. Yaani unaweza ukatafuta kitu ukaingia chaka kabisa kabisa kabisa, ikakuletea information ambazo hazihusiani kabisa na kitu ambacho umekiuliza. Kwa hiyo huo ni upande wa pili. Pia unaweza kupata misinformation nyingi sana kupitia kwenye akili mnemba au hii akili bandia. Kwa hiyo hilo ni moja, lakini ukipitia kwenye institution ambayo iko verified, inajulikana, kama hapa Tanzania usema institution ambayo imeshapitishwa na TCU, kwa hiyo tunajua hata curriculum zake, hiyo mitaala yake ambayo iko pale tayari imepitishwa na ipo katika utaratibu fulani ambao ni mzuri. Kwa hiyo ukimaliza pale unakuwa umepitia training fulani ambayo tuna uhakika na wewe kwamba umeiva. Umeona? Lakini cha pili utapata qualification, wewe utapewa cheti ambacho kitakuonyesha wewe kwamba uliqualify training fulani. Lakini huku mtaani tukiondokana na huo utaratibu wa vyuo kwa mfano, kila mtu atajifunza cha kwake. Sababu wewe utatumia ChatGPT, mwingine atatumia Bing, mwingine atatumia Deep AI, mwingine atatumia. Kwa hiyo unachokijua, unachoamini kwamba wewe ni sahihi, pengine ni tofauti kabisa na kile ambacho mwenzako. Kwa hiyo hakuna uniformity, hakuna qualification yoyote ambayo tunaweza tukasema kwamba unayo. Kwa hiyo hivyo vitu vina msingi, na ndio maana hata waajiri wenyewe wanaangalia, bwana umesoma wapi? Sawa, umesoma kitu gani? Umesoma wapi? Hii taasisi kweli inatambulika? Kwa sababu kuna taasisi nyingine zipo lakini hata hazitambuliki na serikali au utawala wa eneo fulani. Kwa hiyo nafikiri taasisi za elimu zitaendelea kuwepo na zitaendelea kufanya vizuri kwenye kitu ambacho zinakifanya. Kuincorporate AI naunga mkono moja kwa moja, inaweza zikaboresha zaidi utoaji wa taarifa, utoaji wa maarifa na vitu kama hivyo, lakini sidhani kama itafika point kwamba tutasema sasa vyuo vimepitwa na wakati, sasa tutegemee tu AI katika kuendesha maisha yetu. I don't think tutafikia that point. I think kama ambavyo ilikuwepo kwenye Industrial Revolution, I think kama ambavyo ilikuwepo kwenye ujio wa kompyuta, ujio wa internet, binadamu miaka yote anatafuta namna ya kuzitumia hizi tools ziweze kuboresha maisha yake. Lakini ile hofu ya kudhani kwamba hizi tools zitakuja ku take over na mtu yoyote ambaye hawezi kuzitumia labda hataweza kuishi na vitu, I don't think so. I don't think tunaweza tukafika level hiyo. Japokuwa umuhimu wa artificial intelligence na utambua, mchango wake na utambua, na potential ambayo yuko nayo na itambua vile vile. Kwa hiyo katika hilo sikukubaliana naye moja kwa moja. Katika kumalizia tu ningependa kukuacha na mfano wa namna ambavyo binadamu na AI tunaweza tukafanya kitu kikawa bora zaidi tukishirikiana. Huo wimbo ambao umefungua hapo episode yetu ya 46 ya Wanangu Podcast ni wimbo kutoka kwa mwanamuziki slash mwana hip hop kutoka nchini Marekani anafahamika kama Beanie Sigel, na watu wengi wanamjua sana kutokana na association aliyokuwa nayo na msanii mwanamuziki mwana hip hop kutoka nchini Marekani anafahamika kama Jay-Z, ambaye ana lebo yake inaitwa Roc-A-Fella Records. Kwa hiyo Beanie Sigel alikuwa ni signee, alisainiwa pale Roc-A-Fella Records, na amefanya mziki, ana career yake ambayo inatambulika tu kwenye ulimwengu wa hip hop na mziki kwa ujumla. Lakini alipata janga moja ambalo alipigwa risasi na hivyo ikampelekea aweze kutolewa pafu moja. Kwa hiyo anatumia pafu moja kupumua na vitu kama hivyo. Sasa hiyo ili affect sana sauti yake. Kwenye hii record ambayo umeisikia hapa, huo wimbo ni wakati sauti yake iko vizuri, wakati iko fresh, hajapigwa risasi wala nini. Kwa hiyo alipopigwa ili affect sana namna ambavyo anaongea. Japokuwa hakuacha mziki, aliendelea kufanya mziki kwa sauti yake ambayo inatoka tofauti na mashabiki wake walivyomzoea. Kwa hiyo juzi hapa ametoa tangazo kupitia Instagram kwamba anafikiria kuincorporate AI, yani nyimbo zake ambazo zinatoka kuanzia sasa hivi atatumia artificial intelligence kuweza kumfanya yeye asikike kama namna ambavyo alikuwa anasikika kabla hajapigwa risasi, kabla hajapata na yale maswaiba ya kupigwa risasi. Kwa hiyo ni mfano mzuri sana ambao nguvu ya artificial intelligence inaweza ikatumika katika ushirikiano na nguvu ya binadamu ili kuleta product nzuri, kuleta matokeo mazuri, kuleta jambo ambalo lina faida katika jamii, kwa sababu mashabiki zake of course walikuwa wanamsikia sauti inatoka tofauti, ilikuwa sio jambo jema sana. Yani especially kama ukiwa shabiki unaona unamuonea huruma, unaona kama kuna kitu hakipo sawa. Yeah, so katika scenario kama hii unaona kabisa kwamba nguvu ya binadamu na nguvu ya artificial intelligence na kuwekwa pamoja, na nafikiri hivi ndo ambavyo namna ambavyo AI inatakiwa itumike. Yani isiwe kama ni kitisho kwamba ni kitu ambacho kinakuja kutumaliza sasa au kuchukua kila kitu chetu au kutake over. Hapana. Iangaliwe kama ni tool, kama ni kifaa ambacho binadamu anaweza akakitumia kuweza kuboresha maisha yake. Umeona, imagine kwenye AI ikiendelea huko mbele kwenye masuala mazima ya operations za vitu kama operations za moyo, figo, ambazo unakuta wakati mwingine pengine binadamu wanakuwa na wakati mgumu kuzifanya. Imagine kama mashine zikaweza kujifunza na kuweza kuperfect hizo operation kiasi kwamba kwa pengine kuna 99% ya mtu kupona kwa sababu tunatumia AI kuweza kufanya operation kama hizo. Fikiria katika level kama hiyo ambapo AI inaweza ikatumika. Lakini ukifikiria katika negative kwamba okay, yani kwamba una ile black and white thinking kwamba is either sisi tushinde au AI ishinde, I think huo ni mtazamo ambao unakuwa uko tofauti kidogo. Lakini kama collaboration, na ndio maana ile point yake ya integration, kuweza kuintegrate AI katika education, nafikiri ulikuwa ni muhimu sana, na ndio maana niliungana nayo mkono. Lakini ukifikiria, ukiiona kama ni adui, ukiona kama ni kitu ambacho kinakuja kutumaliza, nafikiri ni mtazamo ambao pengine unaweza kuwa uko off kinamna moja au nyingine. Basi mpaka kufikia hapo tunakuwa tumefikia mwisho wa episode yetu ya 46 ya Wanangu Podcast. Mimi ni host wako Goodluck Joseph aka Imani Joseph, formerly known as the Rap Addict. Till next time, peace.